Leo tumewaletea show ya The Girls Corner Show.
The Girls Corner Show.
Ni show ambayo itahusisha maisha ya vijana kwa ujumla. Tutaangalia changamoto, experiences na fursa ambazo vijana wanakutana nazo.
Kumbuka The Girls Corner Show ni show ambayo inahusisha jinsia za aina zote, yaani inamaanisha me pamoja na ke.
Leo hii tukiwa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, utakuwa na mimi mtangazaji wako Rose Rossie pamoja na
Jojo Jojo. Sisi sote ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
sisi sote ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Vile vile show yetu itajikita katika vipengele vitatu, yaani kiuchumi, kielimu na kijamii.
Najua unajiuliza kwa nini tumeanzisha The Girls Corner Show. The Girls Corner Show kwanza inaweza kumfanya kijana aweze kuelimika kupitia experience za watu mbalimbali. Sio kuelimika tu, pia kujitambua. Sio kujitambua tu, The Girls Corner Show itaibua vipaji vya watu mbalimbali kama vile kuimba, kucheza, kuigiza na kutangaza pia.
Vile vile tutapata fursa za kuwatembelea na kutembelewa na wageni mbalimbali ambapo tutapata kujifunza mengi kupitia wao, pia tutaburudika.
Usikose kutazama show hii.
Usikose kutazama show hii, maana mambo yatakuwa na ndo kwanza tunaanza.
Ni moto. Habari, karibuni tena katika episode ya pili ya The Girls Corner Show. Leo tumetembelewa na wageni wetu wawili kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini wageni hao pia ni wajasiriamali. Kupitia wageni wetu wa leo tunaweza tukajifunza mambo mbalimbali, experience mbalimbali, ni kivipi wameweza kuwa wajasiriamali wakati wapo masomoni. Leo tupo na Luciana pamoja na Latifa. Mambo Luciana?
Poa, niko poa.
Mzima? Umependeza?
Thank you.
Luciana, unaweza ukaniambia nini maana ya ujasiriamali?
Ujasiriamali ni neno lililotokana na muunganiko wa maneno makubwa mawili ambapo neno la kwanza ni ujasiri na neno la pili ni mali. Kwa maana halisi ya neno ujasiriamali ni uwezo wa akili na ubunifu wa mtu katika kuitambua fursa, kisha kuithubutu na kuiwekea mikakati na baadaye kuipeleka katika uhalisia, ambao uhalisia yenyewe ni tunasema kutengeneza au kuzalisha bidhaa ambayo mwisho wake utaitafutia soko na kuifanya itambulike na watumiaji.
Luciana, wewe ni mjasiriamali?
Ya, mimi ni mjasiriamali.
Unajishughulisha na nini?
Juice Fresh pamoja na Bites.
Unaweza ukatuambia ni vitu gani vya kuzingatia ili kuwa mjasiriamali?
Mambo makuu ya kuzingatia katika ujasiriamali yako mambo makuu manne, ambapo jambo la kwanza ni ardhi, ambao tunasema ni eneo la kufanyia ujasiriamali. Jambo la pili ni mtaji ambao utakuwezesha katika kufanya hiyo biashara yako. Jambo la tatu ni nguvu kazi, ikiwemo vitendea kazi utakavyotumia, na jambo la nne ni mjasiriamali mwenyewe.
Unaweza kutuambia mjasiriamali kuna sifa gani ambazo anakuwa nazo?
Mjasiriamali ana sifa nyingi sana, lakini sifa kuu ya mjasiriamali ni nidhamu, nikiwa na maana kwamba nidhamu iko katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni nidhamu ya kazi, lazima aheshimu kazi yake. Pia kuna nidhamu ya muda, lazima ajali muda, na nidhamu ya mwisho ni nidhamu ya fedha. Na pia kuna sifa nyingine za mjasiriamali. Kwanza, hatakiwi kukata tamaa hata kama anakatishwa tamaa. Pia anatakiwa kujituma na kushirikiana na watu, na pia washirikishe na watu wengine anapokuwa anafanya kazi yake.
Luciana, umesema wewe unajihusisha na uuzaji wa juisi fresh. Je, hiyo biashara yako unaifanyia wapi?
Naifanyia nyumbani kwetu.
Je, Luciana, unaweza ukaniambia sasa hivi tunajua uko masomoni, si ndio?
Yeah.
Na hiyo biashara yako umesema ulikuwa unaifanyia nyumbani.
Yeah.
Je, unaweza kumanage vipi au ni vitu gani ambavyo unafanya ili kuonyesha biashara yako kuweza kuendelea?
Kwanza ni mtu ninayemwamini nilomweka katika kusimamia biashara yangu nikiwa sipo, kwa sababu nikiwa mwenyewe naisimamia mimi kama mimi, kwa sababu sijaifanya kwa ukubwa sana bado. Kwa hiyo biashara ikiwa ndogo ni vizuri uisimamie mwenyewe kabisa, ujue jinsi inavyoenda. Na nikiwa shule, anayenisimamia mtu wa kwanza anayemwamini ni mamangu, na pia kuna mtu anayekuwa anamsaidia hizo kazi. Kwa hiyo mara kwa mara anakuwa anajulishwa hapa na hapa imetokea hivi na hivi, tufanyeje? Lazima pia natoa ushirikiano ili kuhakikisha kama biashara yangu inaenda sawa, hata kama nisipokuwepo katika hilo eneo.
Je, ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo katika kuanzisha biashara yako?
Kwanza, kukatishwa tamaa. Unajua unapokuwa unafanya biashara, tambua kuwa hauko peke yako. Kwa mfano kama nilipokuwa nafanya biashara ya Juice Fresh, walikuwa ni watu wengi. Watu wengine wakwambia, mbona kila mtu anafanya hiyo biashara, wewe utaweza? Lakini hutakiwi kukata tamaa. Na itakiwa sawa, wafanya biashara wako wengi, lakini itakiwa biashara yako uifanye ionekane ya tofauti zaidi, kwa sababu lazima kuwe kuna mashindano.
Je, unaweza kuwashauri vipi vijana wenzako ambao wao wamekaa hawawezi kutumia fursa zao?
Kitu cha kwanza, lazima waangalie fursa ambazo zilizopo katika maeneo yao. Hawatakiwi kukata tamaa kusema kwamba ajira hamna. Kitu cha kwanza itakiwa mtu ujiajiri kwa kuangalia fursa zilizopo. Pia kitu kingine itakiwa mtu uwe na growth mindset, usiwe na fixed mindset, kwa maana kwamba unasema tu Unakata tamaa, unasubiria ajira tu. Ukiangalia sasa kuna changamoto ya ajira. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kitakupa ajira ni kujiajiri. Pia usichague kazi, ili mradi tu iwe ya halali. So mtu unasema mi msomi mwenye degree niende nikatembeze juisi. Hapana, unafanya tu kazi.
Luciana, naomba nikuulize kitu kimoja hapa. Luciana, ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi wewe?
Yeah, nishawahi.
Na kitu gani ambacho huwezi kukisahau ambacho uliumizwa na mwenza wako?
Kitu ambacho siwezi kukisahau kwa yani ni kwamba ni vile mtu nakuta amekuacha kipindi bado unamhitaji. Yeah.
Asante sana kwa kushare nasi. Hivyo basi, huyo leo alikuwa ni Luciana Superwoman, mtengenezaji juisi.
Asante pia.
Ngoja tupate maoni ya pili kutoka upande wa pili wa Rosie. Karibu.
Asante. Mambo vipi Latifa?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kitabu kinaendaje?
Kitabu kinasonga, tunashukuru Mungu.
Latifa, unaelewa nini ukisikia neno mtaji?
Mtaji. Mtaji ni wazo, kitu au rasilimali ambayo mtu anaweza akaitumia katika kuanzisha biashara. Pia mtaji, yani tunaweza kusema mtaji ni nguzo kuu ambayo inaweza kumsaidia mtu katika kuanzisha biashara. Kuna aina mbalimbali za mtaji. Kuna aina ya kwanza kabisa ni wazo. Ili mtu aweze kuanzisha biashara, ndiye anaweza kawa na hela, lakini lazima awe na wazo. Je, anafanya nini? Je, ni nini nitafanya? Kitu cha pili ni jitihada. Mtu lazima uwe na jitihada binafsi. Una hela ndio, una wazo, lakini sasa umeanzisha biashara yako, still umekaa na biashara inahitaji kuzunguka mtaani. Kwa hiyo lazima uwe na jitihada binafsi, lazima ujitese ili biashara yako iweze kuendelea. Pia kitu kingine ni fedha. Fedha ni kitu cha mwisho kabisa. Lazima uwe na wazo na lazima uwe na jitihada binafsi, ndipo upate fedha za kuanzisha kile kitu au ile biashara ili iweze kuendelea.
Wewe ushaifanya biashara yoyote ile?
Ya, nimewahi.
Ni biashara gani?
Nakumbuka kipindi cha corona, kwa kweli nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina hela na nilikuwa natoa sana hela afu siingizi. Yaani siingizi hela, siingizi kitu chochote. Nikaamua, yani nikawaza nitafanya nini? Kiangalia kwenye salio nina 30,000 tu. Nikaenda kumuuliza mama, nikamwambia mama, natoa sana hela alafu siingizi chochote. Mama akaniambia, wewe si msomi, kaa uwaze. Nikasema haya. Nikakaa nikawaza ni kitu gani ambacho ninaweza nikafanya. Nikawa nawaza samaki. Ila sasa kule kwetu, mimi ni mtu wa pwani. Kule kwetu wengi wanajishughulisha na hiyo biashara. Nitafanyaje? Nikasema anyway, ngoja nisubutu. Nikaenda sokoni, nikaanza na mtaji wangu huo 30. Nikaona mdogo, nikamwomba mama, basi mama nikopesha. Akaniambia sawa, nitakukopesha, ila hela yangu unirudishie. Kaambia haya. Akanikopesha, nakumbuka lazima 30,000 tena, jumla nikawa na 60,000. Nikanunua. Siku ya kwanza nikatembeza pale mtaani. Nikarudi na buku mbili, ina maana ni mafungu mawili. Sasa nikawa nawaza nitafanyaje? Nikakumbuka kuna maeneo zaidi ya pale huko kijijini. Nikasema ngoja nijaribu. Nikajaribu, nikapanda gari, nikaenda. Huwezi amini, ile siku nimeenda zikaisha zote. Kwa hiyo nikasema kumbe fursa sio lazima pale mtaani kwenu. Hata huko sehemu nyingine unaweza kaenda kujaribu sehemu nyingine pia. Yeah.
Na ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo? Unajua kama ulivyosema au kama tulivyosema kwamba wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Unajua wasomi wengi sio rahisi aanze kufanya biashara za kutembeza samaki, apite mitaani, unajua eh? Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika kufanya biashara hiyo?
Changamoto kubwa ni perception za watu. Watu wanaamini kwamba msomi lazima ukae usubirie ajira za serikali. Yaani kwamba ukae ofisini, kama umesomea ualimu usubiri kuajiriwa. No. Zile plani za watu wananiambia, hivi si ni msomi wewe? Nikamwambia, ya ni msomi, lakini sasa usomi wangu utanisaidia nini ambapo sina hela na kwamba sina ajira na bado sijamaliza chuo. Kwa hiyo ndio hivyo hizo perception za watu, mtaji mdogo, ila nashukuru Mungu saizi biashara yangu imekua.
Na kipindi hicho, je, ulikuwa una deti au ulikuwa uko single? Kwa sababu unajua mfano tuseme una deti, alafu unafanya biashara, wewe ni msomi, unafanya biashara kutembeza samaki huko mtaani wapi wapi. Huyo mtu ambaye ulikuwa naye, yeye alikuwa analichukuliaje swala hilo?
Nilimwelekeza kuhusu biashara, akaniuliza samaki? Yaani wewe ukae uuze samaki hivyo ulivyo? Nikamwambia ya, naweza. Hivi si wakishua? Nikamwambia hapana, mimi si wakishua, mimi ni maisha ya kawaida tu. Sema hamna bana, wewe ni wakishua, hivi utaweza kwa kutembeza samaki? Nikamwambia ya, nitaweza. Nimetembeza samaki siku ananipigia simu. Oya, nimeishiwa huku. Nikamwambia sasa kama umeishiwa, sasa si unauza samaki? Nikamwambia kumbuka mwanzoni ulinicrush, lakini akasema hamna bana, wewe nitumie hata 10 hapo. Ah, mimi sikuwa na kijambo nikamtumia.
Okay, kwa hiyo unawashauri nini vijana wenzetu ambao wanatutazama muda na wakati kama huu, kwamba kutaka kuuza kufanya biashara? Unajua biashara ziko nyingi, kama wewe ulichagua samaki, kuna mwingine anaweza kutengeneza keki, mwingine akafanya kitu fulani. Ni vitu gani vya kufocus ili aweze kufanya biashara na yeye hawe mjasiriamali? Ni vitu gani?
Tatizo la vijana wengi wanajua kwamba mtaji lazima uwe na fedha. Hawajui kwamba unaweza ukawa na fedha lakini bado hiyo hiyo fedha ukashinda kuitumia kuianzisha biashara. Na washauri vijana wenzangu, sio lazima uwe na fedha ili uanzishe biashara. Wazo, kitu cha kwanza ujenge wazo kichwani mwako. Je, nitafanya nini? Nitafanya nini ili niweze kufanikiwa katika maisha? Ya, ukipata wazo, unaweza usiwe na mtaji. Mwisho wa siku ukaenda shambani ukalima, ukawa umepata hela ukaanzisha biashara nyingine. Alafu kitu cha pili ni jitihada binafsi. Kijana lazima uwe na jitihada binafsi. Sio unakaa ndio unaweza kaanzisha biashara alafu unakaa unasubiri tu mwisho wa siku, yani unaingiziwa hela, umeajiri huko mtu hujui biashara inaendeleaje, ni vipi wanafanya nini. Mwisho wa siku unaweza kujikuta biashara yako imekufa. Kitu kingine ambacho sio cha muhimu sana ni fedha. Fedha sio lazima uwe na mamilioni au hela kubwa, hamna. Unaweza kaanza na mtaji 10,000 na mwishowe biashara yako ikawa kubwa.
Okay, Latifa, na swali la kizushi hapa ambalo nimependa tushare.
Yeah.
Tangu umeanza mahusiano, ni wanaume wangapi umedate nao mpaka sasa hivi?
Honestly, watatu.
Au unahesabu bado?
Hapana.
Ah, wewe tupe tu listi.
Hapana, ni watatu.
Na ni kwa nini, ni vitu gani ambavyo vifanya umwache huyu umuone afai, umwache huyu umuone afai? Ni vitu gani?
Kwenye mahusiano changamoto ni nyingi. Of course mimi ni mjasiriamali lakini napenda mpira. Karibu wengi ambao nimedate nao wananiambia niache mpira. Yaani ni hapo tu ambapo tunagombana.
Ni mpira wa miguu, foot na nini, netball au?
Nacheza netball.
Okay.
Yeah.
Okay, napenda kurudisha mic kwa Jojo ili tujue kitu gani kinaendelea. Karibu Jojo.
Asante. Naamini mmeweza kujifunza mambo mengi kupitia Luciana pamoja na Latifa. Hivyo basi kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Usikose kutazama episode ijayo, maana itakuwa ni moto zaidi. Huwezi jua tutakuwa na kina nani. Huenda ukawa ni wewe je? Hiyo ni surprise. Mbele ya kamera ni mimi Jojo pamoja na Rosie.
Rosie.
Nyuma ya kamera ni Rami Mash pamoja na Scandit. Shout out sana kwa Upper Classic Collection, maana yeye ndo katufanya tumeweza kushine siku ya leo. Usikose kutembelea Instagram yetu pamoja na YouTube channel ya UDOM Ambassadors. Kwa pamoja tunasema kwaherini.
Bye.
UDOM Ambassador.